Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi al-aziz wa ukhti al-karima, karibuni katika kipindi chetu cha Qum Faandhir. Leo katika kipindi chetu tutaangazia baadhi ya makosa tunaofanya katika ibada zetu, labda kwa kutojua au kwa kusahau au kwa kughafilika kama mwanadamu. Ama anwan tutakayoangazia katika kipindi chetu ni mafungamano baina ya mja na Mola wake. Akhi al-aziz wa ukhti al-karima, je, ni mafungamano gani hayo? Kwa hakika ni swala. As-sala, swala ni nguzo mojawapo muhimu katika dini yetu ya Kiislamu baada ya shahadatu an la ilaha illa Allah huwa as-sala. Atuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, swala ni nguzo katika dini yetu ya Kiislamu. Man aqamaha, mwenye kuisimamisha hiyo swala, faqad aqama ad-din, basi atakuwa amesimamisha dini yake kisawasawa ipasavyo. As-sala, swala ndio ibada inayomleta karibu mja zaidi kwa Mola wake, ndio ibada inayomfanya mja ahisi yuko karibu na Mola wake. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waju'ilat qurrata aini li fi salah, na nimejaliwa hii swala kuwa pumbao la roho yangu. Akihisi dhiki za ulimwengu, akihisi stress, basi hutawadhi na kumsujudia Mola wake na kumnyenyekea Mola wake. Akimaliza swala, stress zote huwa ni zenye kuondoka. Vile vile, ndugu mpenzi mtazamaji, as-swala ni kama upanga wenye makali upande zote mbili. Ikiwa tutahifadhi swala zetu na kuswali kisawa sawa kama alivyotuamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mulivyoniona mimi nikiswali, na zipatikane khushu' katika swala zetu. Atuambia Allah jalla jalalu katika Quran, qad aflaha almu'minun, wameshafaulu waumini. Waumini gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, waumini ambao katika swala zao ni wanyenyekevu, wanamuomba Mola wao, wanamuomba Mola wao kutarajia mazuri kutoka kwake. Na zikipatikana sifa kama hizi kwako wewe ndugu mpenzi mtazamaji, basi swala kama hii itakujalia kuwa nuru katika nyoyo yako na kukujalia kuwa mwangaza katika kaburi lako. Allahu Akbar. Na tusisahau ndugu mpenzi mtazamaji, hesabu ya kwanza utakaopigiwa yaumul qiyama huwa swala. Na ili tufikie katika kilele cha kukubaliwa ibada zetu na kuwa ni wenye kufaulu, basi ni lazima turekebishe baadhi ya makosa tunaofanya katika swala zetu. Na insha Allah leo katika kipindi chetu tutaangazia baadhi ya makosa tunaofanya katika swala zetu. Karibuni.
Swala ni muhimu, swala ni yake karimu, swala imetulazimu, swala sote Islamu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, unaposikia kwa kimio swala, kuweni na utulivu na upole, na wala msifanye haraka. Kile mtakachokipata swalini, na kile mtakachokosa kamilisheni. Kutoka kwa Abu Qatada, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu mwovu zaidi ni yule anayeiba kwenye swala yake. Wakauliza maswahaba, vipi mtu anaiba kwenye swala yake? Akajibu, hatimizi rukuu yake wala sijda yake kama inavyotakikana.
Kutoka kwa Anas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema aliswali na sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Alipomaliza swala aligeuka na kusema, enyi watu, hakika mimi ni imamu wenu, yani kiongozi wenu katika swala. Msinitangulie katika rukuu wala katika kusujudu wala katika kusimama, wala msiondoke kabla sijaondoka mimi. Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kunapokimiwa swala ya jamaa, basi hakuna swala nyingine ila swala ya faradhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi al-aziz wa ukhti al-karima, kwa siku hii ya leo basi haya ndo tulikuwa tumekuandalia, na insha Allah tuzidi kukutana katika kipindi kinachokuja ambacho tutaangazia makosa mengine tunayofanya katika ibada zetu za swala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.